BMG, pamoja daima.
Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti Ndaki ya Mwanza kinatarajia kuanza kutoa mafunzo ya usafiri wa anga ili kuwawezesha wahitimu wake kunufaika na fursa mbalimbali za ajira zilizopo katika sekta hiyo. Makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Kostariki Mahalu ameyasema hayo Julai 29 mwaka huu 2022 wakati wa zoezi la kusaini makubaliano ya ushirikiano baina ya Sauti na chuo cha usafiri wa anga cha Regional Aviation. Profesa Mahalu amesema makubaliano hayo ya miaka 5 yatasaidia wanafunzi wa chuo kikuu Sauti kubadilishana uzoefu, hususan mafunzo kwa vitendo baada ya kuhitimu mafunzo ya nadharia katika nyanja mbalimbali zinazohusiana na usafiri wa anga.
Lengo letu la kutaka kutoa pia masomo mbalimbali kwa wanafunzi wetu sio katika lengo la nadharia tu, lakini tunataka pia tuwashirikishe au tuweze tuwawezeshe waweze pia kupata maarifa katika masuala ya practical experience. Mara nyingi tumekuwa tukifundisha wanafunzi wetu katika masomo mbalimbali, na wanapotoka hapo kwa kweli inabidi kwamba wanapoajiriwa mahali fulani, wanapojiajiri wao wenyewe, inabidi tena waanze kujifunza jinsi ya kuweza kufanya shughuli zao kimatendo. Sasa safari hii tumeona tujaribu kupiga hatua kidogo, tuweze kushirikiana na hao wenzetu hasa katika masuala ya aviation.
Na kwa bahati mbaya sana vyuo vikuu vimekuwa vikiambiwa kwamba tunatoa ujuzi, elimu kwa wahitimu wetu, lakini watu hawaajiriki. Kwa hiyo tunachotafuta hapa ni kutafuta link kati ya vyuo vikuu na viwanda, ili wanachokisoma hapa shuleni waweze kufanyia mazoezi katika hayo maeneo na baadaye waweze kufanya katika maeneo yale yale. Kwa hiyo tunatafuta ile link kati ya industry na university.
Naye mkurugenzi mtendaji wa chuo cha Regional Aviation Kapteni Philemon Kisumo amesema mwamko wa Watanzania kuchangamkia fursa za usafiri wa anga bado ni mdogo, hivyo ushirikiano baina ya chuo chake na chuo kikuu Sauti utakuwa na manufaa makubwa.
Kwa hiyo hii line ya aviation unaweza kujifunza vitu vingi vikakupeleka ulimwenguni, ukaenda kufanya kazi ambazo ziko kwenye ulimwengu, sio lazima tu Tanzania. Kwa hiyo tunataka tuwafundishe vijana wa Tanzania wawe na ujuzi wa kujiajiri wenyewe, wa kuajiriwa vizuri Tanzania, kukuza hii sekta ya aviation, lakini pia kuweza kupata ajira mahali pengine ulimwenguni.
Inaelezwa kuwa Tanzania imeanza kupiga hatua katika usafiri wa anga hususan baada ya kuimarisha utendaji kazi wa shirika la ndege ATCL, ikiwemo kuongeza idadi ya ndege mpya na hivyo kufanya sekta hiyo kuchochea ukuaji wa uchumi kwa Watanzania. Hii ni BMG TV, mimi ni GB Pazo.